Huyu alipokuja alisema aliongea vitu kidogo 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 tu nimalize. Naongelea kwa sababu ya nilikuja nikaongea alafu ndio nikatoka. Sasa nataka nieleze kwa nini. Sasa mimi nilikuwa nimeuliza swali mwenye ambaye yako kwa kaburi na amefungwa sanda kama anakuwa amekufa ama ako hai. Sasa mimi nikasema haujajibu. Sasa nikiondoka ninataka ujibu swali maana hukujibu.
Asante. Ameuliza swali, aliyefungwa sanda na akawekwa kaburini anakuwa yuko hai au amekufa? Si ndio swali? Sasa mbona liko wazi tu, inategemea kama itakuwa ni msiba wa kweli au itakuwa maigizo. Kwani kuna watu wanaigiza wanawekwa kwenye kaburi.
Halo, wapendwa, wapendwa, hebu tusikilizane kidogo.
20:11 Yohana.
Dokta, samahani kidogo. Kwa kuna mtafaruku kidogo watu walikuwa wameshindwa kuelewa. Kumbe sasa jamani sikilizeni. Wenyekiti wako sawa kabisa. Tuko pamoja? Nilikuwa ni swali la nyongeza kwenda kwa nani? Kwa Dr. Sule, sio kwa Ndacha. Kwa hiyo Dr. Sule sasa hivi ndo anapaswa kujibu hizo ngapi? Dakika 5, si ndio? Tumeelewana? Mambo yako sawa, karibuni.
Haya, sasa mstopishe dakika zangu, tuanze hapo sasa.
Nisikilize kidogo dokta. Unajua mambo yakiwa mazito ni lazima wavurugane. Kwa hiyo wakivurugika wewe wala usijali. Dakika 5. Bismillah.
20:11 Yohana. Sikiliza hiyo aya.
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi,
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi, nje ya kaburi, tena analia.
nje yake analia.
Oh, basi
Basi akilia hivi, aliinama, akainama, aliinama, hey, na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili
akainama, akainama, aliinama, akachungulia ndani, ndani ya kaburi, akawaona malaika wawili
wenye mavazi meupe
wana mavazi meupe wamekaa chini, mmoja kichwani kwa marehemu, mmoja miguuni kwa marehemu, sio kwenye sanda.
wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Andiko linasema mmoja kaketi kichwani, mwingine kaketi miguuni, sio kaketi kwenye vipande vya sanda.
Hapo
Tena hiyo maiti yenyewe ambayo malaika wamekaa kichwani miguuni, hapo ulikuwa ndipo ulipolazwa mwili wake Yesu.
ulipolazwa mwili wake Yesu.
Endelea.
Nao wakamwambia,
Wale malaika wakamwambia, mama, usilie.
Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
Akawaambia, kwa sababu naona mwili huu wamemuondoa Bwana wangu. Malaika wakati huu Mariamu haoni mwili wa Yesu, anaona mwili wa kitu kingine.
wala mimi sijui walipomweka.
Ndiyo, sijui walipomweka.
Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama.
Naye kisha kusema hayo, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akamwona Yesu. Kaa chini, akamwona Yesu amesimama. Kwa nini Mariamu alipochungulia kaburini, japo malaika walikuwa kichwani na miguuni, hakumuona Yesu? Alipogeuka akamuona, na anashangaa kuona mwili si wa Yesu. Nini ilikuwa sababu? Marko 16:12.
16:12, kitabu cha Marko.
Maliza hiyo. Inasemaje?
Maandiko haya yanasema 16:12 inasema, baada ya hayo
Marko inasemaje? Baada ya mambo haya ya kufa kwa Yesu na mazungumzo yake,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Yesu aliwatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
ana sura nyingine.
Kwa hiyo yeye Mariamu ilikuwa kawaida asimuone Yesu pale, kwa sababu Waislamu wote tunajua aliyekaa msalabani akauawa baba yake Paulo, mwanzilishi wa Ukristo, Simeoni Mkirene. Kama unataka majibu njoo nitakunyoosha. Baba yake Paulo ndo kafa msalabani. Jeff, kama ulikuwa huna, leo nakupa mpya hiyo, kasome. Baba yake yeye Paulo ndo kakaa msalabani, anaitwa Simeoni Mkirene, ndo kafa. Na huyu ni baba yake Paulo, mume wa mama yake. Yaani kama atadinu tudanu, katengeneza maovu, Mungu kamuulia baba yake. Unataka maandiko? Njoo uniulize uone, nitakwenda mbio leo.
Yesu hajafa msalabani. Yaani kumuua Yesu mbele ya Waislamu utafute shughuli kweli? Tena huna maandiko. Ndio maana mimi niliuliza swali, kama idhini ya kifo anatoa Mungu na Yesu naamini alikufa kwa idhini ya Mungu, wapi Mungu mwenyewe anasema Yesu alikufa msalabani? Mbona hiyo aya muitoi? Mnazunguka mnang'ang'ania tu, alisema, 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 alisema. Ufunuo wa Yohana ni kitabu kilichofunuliwa mwaka 96 AD. Yesu amehubiri dini, anaondoka duniani mwaka 33 AD. Kwa nini tukio la 33 lisiwe na maandiko yanayosema wakati wa Mungu anathibitisha kifo chake? Tuje tuambiwe stori za mwaka 90 AD wakati anafunuliwa Yohana wa Zebedayo yuko Patmo katika kisiwa cha Cyprus. Maneno hayo mwadanganya ambao hawakwenda shule. Sisi tumekwenda shule tunajua. Unawezaje kujua msiba kwa kusikia majirani badala ya kumsikiliza mwenye msiba wake? Hakuna hayo maneno. Kwanza baba aliyefiwa aseme kafiwa, alafu majirani ndio watangaze. Mnatung'ang'aniza tu kafa kafa, nyi wanga. Mbona mnang'ang'ania kumuua mtoto wa watu? Kwani akifa nyinyi mnafaidika nini? Wakristo mnalo mbaya. Yaani wokovu mpaka afe mtu. Hey, jambo gani? Uokovu na kufa mtu una masalio gani? Narudi hapa. Hapa ni juu ya kifo cha Bwana Yesu. Waislamu tunaamini Bwana Yesu hajafa msalabani. Wakristo wanatufundisha na kutulazimisha tuamini Yesu kafa msalabani. Ukisoma Wagalatia 3:13, Yesu, andiko linasema, soma hiyo aya 3:13 Wagalatia
3:13 Galatia.
inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa maana amelaaniwa.
Imeandikwa, kila mtu angikwaye juu ya mti.
Tulia. Andiko linasema Kristo, Paulo anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana imeandikwa amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo kila anayekaa juu ya msalaba huyo anakuwa amelaaniwa. Na nyinyi wa Kristo mnatuambia kwamba Bwana Yesu amekufa msalabani. Kwa hoja hii na yeye atakuwa amelaaniwa. Swali, mtu aliyelaaniwa wewe ukimfuata unapata baraka au unalaaniwa? Karibu.
Kwanza hiyo si swali, lakini nitaijibu kwa sababu namhurumia Sule. Kwanza anajipiga kifua atanajua Kiswahili, kumbe maskini unaongea Kiswahili lakini kuelewa Kiswahili ndio matatizo ingine. Andiko lile ulilolisoma la Wagalatia 3:13 halijasema Yesu amelaaniwa, haijasema hivyo. Imesema alifanywa laana. Sasa kwa akili ya Sule, Yesu amefanywa laana, kwa hivyo amelaaniwa. Sasa nakupa tena dalili, Muhammad amefanywa laana. Sasa uwaache wote wawili, maana wamelaaniwa. Basi Qurani tafsiri ya Farisi chapa ya 8 ukurasa wa 550. Soma tusikie.
Inasema leo mnaona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammadi
Leo Leo mnaona hakuna mtu ambaye anamsikiliza Muhammad
SW isipokuwa vijana wachache,
isipokuwa vijana wachache.
baadhi ya watumwa na maskini, naye amefanywa
Twende. Naye Muhammad amefanywa
shabaha ya laana,
Kwa hivyo Muhammad amefanywa shabaha kwa mujibu wa Sule.
ya laana,
Amefanyaje?
Amelaaniwa,
Simufuate hata Yesu amelaaniwa, basi simuache. Ukisikia kufanywa laana, kwa mfano Qurani 19 15:91 ambao
ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko ya uongo.
Hata Qurani imefanywa mkusanyiko wa uongo, basi ni uongo, maana ikifanywa inakuwa. Najaribu kukufundisha Kiswahili. Ikifanywa haiwi. Yesu amefanywa laana, hajalaaniwa. Unaona Muhammad amefanywa shabaha ya laana, hajalaaniwa kwa mujibu wa hiyo aya.
Sasa tukitumia akili hiyo, Yesu amefanywa laana. Kwa hivyo Yesu hajalaaniwa. Ukipata mtu amelaaniwa umepotea, lakini Yesu hajalaaniwa, amefanywa laana. Sio? Nimeeleweka? Hiyo nimeeleweka. Sasa nirudi katika ile 20:13 inayomsumbua Sule. Yesu hakuwa kwa kaburi. Kwa kaburi kulikuwa zile masada ilikuwa imebaki pale, lakini kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka na wakakutana na Mariamu akiwa hapa nyuma, wewe unasema alikuwa hajakufa, ametokea na huku nyuma. Sasa nisomee 20:20 hapo hapo Yohana.
20:20 Yohana
Na uchangamke maana muda isiishe kama sijamaliza hoja hii.
inasema hivi, 20:20 kitabu cha Yohana.
Twende.
Naye akisha kusema hayo akawanyoosha mikono yake
Sasa walienda wote mpaka milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Alafu
na ubavu wake.
rudia tena.
Inasema naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake
Akawaonyesha mikono yake.
na ubavu wake.
Sasa Yesu alikuwa anawaonyesha ubavu kuna nini na mikono kuna nini. Mikono kulikuwa na kwenye amepigiliwa misumari, na kwa ubavu alikuwa amedungwa mkuki wa bavu. Alikuwa ameshafufuka. Sasa ukaenda 16:12 kitabu cha Marko, akasema Yesu alikuwa amegeuka sura.
16:12.
Sasa nisomee 16:4.
16:4 kitabu ni cha Marko inasema hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lililokuwa kubwa mno.
Ndio. Maliza. Twende.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi jeupe, wakastaajabu.
Wakaingia kaburini. Twende. Maliza.
Naye akawaambia, msistaajabu, munamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa
Twende. Hayuko kaburini. Hayuko. Hayuko. Kumbe waliambiwa hayuko kwa.
kwa kaburi, kaburini amefufuka,
Hayuko. Amefanyaje? Kumbe Mariamu alikuwa anaona hayuko. Ndio alikuwa anauliza malaika, mnamtafuta bwana wangu, mmemweka wapi?
hayupo,
Sasa kama alikuwa anamuona hapo, mbona aulize hivyo? Mmemweka wapi? Na unasema ati alikuwa hapo. Malaika anajibu anasema amefanyaje?
amefufuka, amefufuka.
Amefanyaje? Sasa nikauliza swali, huyu Rusuli akauliza swali, anataka mahali Mungu alimuua yeye.
Yesu.
Nisaidie Qur'ani tafsiri ya barua ya Ibn Kathiri 3:55. Baba ndio.
Inasema inni mutawafika,
Tena Mungu hapa mkajaribu kufungua fungua. Bwana Mungu.
inaitwa tafsirun adhim. Inasema inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
Ndio. Twende. Dakika zimeisha.
Uzuri Ndacha Kiswahili sasa anajua kuamini mwalimu. Mwanzoni hoja yake kubwa ilikuwa kuuawa. Nimetoa ufafanuzi la kuuawa, hasemi tena. Sasa ana shida ya kutambua juu ya swala la laana. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Hiki kipande kitilie mstari, maana imeandikwa. Kwa hiyo mwenye kutia laana ya kutundikwa ni maandishi ya sheria ya Torati. Mtu akikaa msalabani, huyo ndio anakuwa kalaaniwa. Lakini anasema hapana, Yesu kafanywa, hajakuwa laana yeye mwenyewe. Biblia Afrika 3:13 Galatia, utoki mpaka nikutoe roho kwenye nchi.
Ni kweli. Kristo ametufidia katika laana ya sheria,
Kristo ametufidia katika laana ya sheria,
akiwa mwenyewe
akiwa yeye mwenyewe
laana mahali petu.
laana, amekuwa laana mahali petu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila anayeangikwa kwenye mti.
Maana imeandikwa, kumbe Bwana Yesu amewafidia Wakristo mahala pa laana. Ina maana yeye mwenyewe Kristo ndiyo laana. Swali langu, unapomfuata mtu aliyelaaniwa au mpango wenye laana, unabarikiwa au unalaaniwa na wewe? Njoni tumwambie watu, wala sio kazi ngumu. Leo nataka tujue Wakristo mmelaaniwa, mna baraka? Jibu swali.
Unajua katika mijadala unaweza ukalemewa, lakini kusema umelemewa ndio inakuwa ngumu.
Hauwezi ukasimama hapa ukasema na kweli nimelemewa. Unakufa kiumeume tu. Unakufa kihivyo hivyo. Sasa unajua kitu moja nimefanya ni hivi. Nimetoa katika Qur'ani dalili Muhammad amefanywa shabaha ya laana. Sikiliza, katika kujibu kwangu ni huku. Yesu hajalaaniwa, amefanywa laana kama vile Muhammad amefanywa laana. Sasa kama Muhammad amefanywa laana, amelaaniwa, ukisema ndio ama hapana. Sasa mimi nimekuambia Yesu amefanywa. Wewe nikikufanya mwizi utakuwa mwizi? Si nimekufanya tu? Nikikufanya mwizi utakuwa mwizi? Yesu amefanywa laana, ametukomboa katika laana ya Torati. Amefanywa laana kwa ajili yetu. Hajaenda msalabani bila kufanywa laana. Na ili nikusaidia angalau kidogo. Nisaidie Wakorintho wa pili 5:21. Angalau nikusaidie kidogo. Mada hii hakuna Muislamu yoyote anaiweza duniani. Ndio naona Qur'ani iko hapo. Tafsiri Ibn Kathir inasema Mungu alimuua Yesu siku tatu, alafu akamfufua. Hawagusi tangu asubuhi. Alafu nyinyi mnaruka ngojeni. Siku ya mwisho mtakula viboko vile mjawahi kuona. Soma andiko hiyo.
5:21.
5:21 Wakorintho wa pili.
Yeye asiyejua dhambi
Sikiliza, Yesu hana dhambi.
alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Sasa atakuwaje mdhambi na hana dhambi? Amefanywa dhambi. Yeye hana dhambi, amefanywa dhambi kwa ajili yetu. Hana dhambi. Amefanywa laana kwa ajili yetu, hajalaaniwa. Sasa Kiswahili nayo tena matatizo. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Qur'ani hiyo hiyo tafsiri ya Ibn Kathir. Rudia.
Inasema, Inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
Inasemaje? Ndio.
Ai nini?
Ai
Mumituka, nitakuua.
Twende.
Waqala Ibn Ishaqa, na anasema mtoto wa Ishaqa, ani Idrisa, kutoka kwa Idrisa, ani Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathata ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu, thumma ba'athahu, kisha akamufufua, thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Twende. Ndio. Musikii. Musikii. Ama mfanye vizuri hiyo karatasi mwende mrarue. Endeni mrarue, chukueni ile Qur'ani iko pale, mrarue hiyo karatasi. Kama mtaki rarueni. Mimi nawasomea Qur'ani, hamtaki kusikia. Ninaomba andiko. Ninaomba andiko katika Qur'ani mzima inasema Yesu hakufa. Kunyeshe mvua ya makunguru. Haipatikani, haitapatikana, wala mpango wa kupatikana haupo. Maandiko ambayo yako ni haya, msomaji, nisaidie 19:33 Yohana Injili.
Mwalimu, 19:33.
Yohana Injili.
Inasema hivi.
Changamka haraka haraka.
Niko hapo. 19:33 kitabu ni cha Yohana Injili.
Safi.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Lakini walipomjia Yesu.
Rudia tena.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Na mada ya leo,
Je, Yesu amekufa?
Andiko linasemaje?
Walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Ili upige, si lazima utoe andiko, hajakufa.
Hajakufa kabisa.
Sasa mnapiga mkono dalili gani nyie? Anasema ati silimuni, mimi ni silimu. Kuna watu wanasilimu kwa pilau, lakini si mimi. Mimi nitasilimu kwa hoja, si kwa pilau au mwanamke. Unajua waliniambia ati oh, silimu utakuongezea mwanamke. Mimi siwezi kusilimu kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke mmoja akanisumbua, niliongezea ingine nikapata nikaenda pande gani tena? Haiwezekani. Ndio unaona sasa, unaona Qurani. Sasa ulikuwa nayo hapo tena, narudi leo hapo tena. Hujapata kile ulikuwa unatafuta, siweke pale akipata asome. Sasa unapeleka wapi hapo?
Wapelekee msomaji.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeeleweka, imeeleweka.
Imeeleweka.
Imeeleweka, imeeleweka. Kila Mkristo kuja ngumi.
Imeeleweka.
Kohoa kidogo, kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
2:8 Ufunuo. 2:8 Ufunuo.
Inasema hivi, Katika 2:8 kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje? Safi.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
2:8 kitabu cha Ufunuo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Kwa kanisa la malaika wa Smirna andika.
Haya ndiyo anenaye yeye aliyekuwa wa kwanza na wa mwisho,
Wa kwanza na wa mwisho,
aliyekuwa amekufa,
aliyekuwa amekufa
kisha akawa hai.
Swali. Swali. Angalia mtu wa kamera, unaangalisha pale, usituangalie, unaangalisha pale wakihangaika, unaumalika hapo. Sasa mnawaamilika hapo. Alafu kuna majogo wengine wa kamera hapa wako tayari sasa kwenda kukatakata. Endeni mkatakate na wagoja. Kwanza huyu wa shule ndio mkatakataji original. Soma hiyo.
Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Ndio. Safi.
Haya ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa, kisha akawa hai.
Sasa mimi nauliza, huyu wa kwanza na wa mwisho na alikuwa amekufa na akawa hai ni nani?
Naam, swali limeelezwa kwa ufasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hebu tumfundishe Ndacha. Ndacha bwana ameng'ang'ania sana na tafsiri ya Ibn Kathir. Na tangu mwanzo alikuwa anahisi sisi hatutaki kuijibu hii tafsiri. Yale maelezo anayosoma pale, anasoma kauli za wanachuoni juu ya jambo hili. Sasa tunakwenda kusoma maelezo yote bila ya kuacha mwanzo mpaka mwisho, alafu tujue tafsiri yale maneno. Soma na tafsiri.
Na tafsiri inasema ikhtilafu limufassiruna fi qawlihi, tofauti waliohtalifiana katika kauli hii, ili mutawafika wa rafiuka ilayya, kwamba nitakufisha nitakuinua kwangu.
Aha. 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 Ndio.
Qala Ibn Qatada.
Aha.
Alafu baada ya maelezo haya sasa, ya maelezo hao waliowafikiana, wanasema hivi, waqala Ishaqa bin Bashari ani Idrisa an Wahabi, kwamba akasema Ishaqa bin Bashari na Idrisa anasema an Wahabi amatahu, kwamba alimfisha Allahu thalatha ayami, kwamba masiku matatu, thumma ba'athahu, kisha akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha akamuinua.
Aha. Aha.
Waqala mudriku arrauqi mutawafika min dunya walaisa biafati mauti, lakini hii iliyotakiwa mutawafika haina maana kwamba amekufa mauti, wa huwa akasema kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi yutawaffakum billaili.
Ila Aha. Aha.
Anasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo Mwenyezi Mungu anaowafisha usiku, yani anaochukua roho zenu usiku, billaili wa ya'lamu ma jarahakum binnahar, na kwamba Mwenyezi Mungu anajua yanayotokea nyinyi, wa qadha.
Aha. Aha.
Kisha baada ya hapo Allah anasema hivi tena, Allahu yatawaffa la anfusa hina mautiha, kwamba Mwenyezi Mungu anachukua roho zenu mnapokuwa katika usingizi wenu, Wallati lam tamuti, na wale wa zile roho zisizokufa bado, anasema fi manamiha, katika usingizi wao.
Ndio. Aha. Ndio.
Narudia tena, fi manamiha, katika usingizi wao.
Aha.
Fayumsiku lati qadha alayhi almaut, kisha anazichukua zile ambazo zimekidhiwa mauti, wayursilu, na kisha anazirejesha.
Ndio. Ndio.
Anasema ukhra, zile nyingine, ila ajali musamma, mpaka ifikie wakati wao.
Ndio.
Inna fi dhalika, hakika kwa hakika hiyo, la ayati liqaumi yatafakkarun, kwamba hayo yapo kwa watu wenye kutafakari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema tena wakana rasulullahi, basi hivyo amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yakulu, nasema idha qama minan naumi, anapokuwa anaamka katika usingizi, anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume alikuwa akiamka.
Anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai baada ya mauti yangu, na yeye kwake tutarejea.
Aha. Aha. Mauti yangu.
Kwa hiyo hapa kilichokusudiwa inaendelea.
Endelea. Aha. Ndio.
Waqala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikufurihim wa qaulihim ala Maryama.
Aha. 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 Aha.
Kwa hiyo akazungumzia na kauli ya Maryam. Sasa kwa tafsiri ya hao wafasiri anasema hivi, kwa mujibu wa hapa anasema wa in man ahli alkitabi wa min ahli alkitabi, na miongoni katika ahli alkitabi yu'minu bi Isa, kwamba wanaamini juu ya Isa kabla mauti ya Isa, wanakubali hapo ni kabla ya mauti ya Isa.
Aha. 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 Ndio.
Sasa kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa hapa, haionyeshi kuwa Nabii Isa amekufa.
Ndio. Kufa. Hizo ni fikra za Wakristo.
No,
Ahlul kitabu ndo wana mawazo hayo, na sisi hatukatai mawazo yenu.
watatu wanaongopea wapi?
Mawazo yenu yanabaki kuwa yenu. Tunachotaka sisi maandiko. Wapi Mungu anasema Yesu kafa msalabani? Anauliza swali, nani huyu? Jamani, yule ni Ibilisi, shetani. Yaani hilo halina mjadala. Ukisoma katika Ufunuo 22:16, mwanga wa asubuhi au nyota ya asubuhi ni shetani, na kwa mujibu wa Isaya yule ni shetani. Yaani hayo ndio majibu yetu, hakuna majibu ya ziada, kwa sababu si tunajibu kwa mujibu wa Biblia, hatujibu kwa mujibu wa akili zetu. Majibu yanakuja, yule ni shetani na hakuna kiumbe mwingine, kwa sababu kama itakuwa aliyekufa pale ni Yesu, inabidi mtupatie nyinyi kwanza aya inayoonyesha Mungu anasema Yesu kafa msalabani. Aya hiyo hujaitoa. Asante.
Ufunuo 2:8. Nikauliza swali hapo na ninaomba urudie, maana pengine hapo amesikiliza.
Ufunuo 2:8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai tena.
Twende. Ehe. Kwa hivyo mimi nimeuliza huyu wa kwanza na wa mwisho aliyekuwa amekufa akawa hai tena. Nikauliza ni nani? Akasema ni shetani.
Ni shetani, ndiyo,
Si ndio amesema? Na tena hakusoma, amesema na akili yake.
na akili yake.
57:3 Qur'ani.
57.
3 Qur'ani.
Inasema hivi, samahani, 57:3, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Safi.
Inasema hivi Qur'ani 50.
Na 7:3.
Oh.
57:3 Qur'ani.
Nimefika hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 57:3, kitabu ni cha Qur'ani.
Ehe.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
Na ile ndiko niliuliza wa kwanza na wa mwisho alikuwa amekufa akawa hai.
akawa hai.
Yeye akasema ni, na Qur'ani sema yeye ni wa mwanzo na kulingana zule,
Shetani wa mwanzo wa mwisho. Shetani ni wa mwanzo na wa mwisho.
na hapo inasema
Yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho.
na kulingana zule.
Shetani.
Unaona madhara yenye unaleta? Madhara hata nashindwa hata kutamka, siwezi kutamka. Swali hujajibu wala kujaribu kujibu huwezi. Lakini sina shida kwa sababu najua hauwezi kujibu. Mimi nilikuwa najua hivyo. Sasa ukaja ukaambia huyu bao akusomee Ibn Kathir. Akasoma yeye, ile hoja nilikuwa nimejenga haujaijibu. Lakini umesoma tu kuna mwenye amesema aliuawa siku tatu, alafu akafufuliwa, alafu akawa hai. Huko chini kwingine ukasema kuna wakati Muhammad alikuwa analala, akiamka anasema nilikuwa nimekufa alafu nikawa hai. Sikatai, maana hiyo jina tawafa, mtawafika, hiyo jina liko hapo lina maana zaidi ya moja. Sasa ile maana mimi naongelea sio hiyo ya kulala. Katika Qur'ani 3:55 haina maana nyingine. Sasa Qur'ani 3:55, soma commentary ya Ibn Abbas. Anasemaje?
Inasema kwanza,
Ibn Abbas kwa soma pale juu
kwa hakika wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu
Ndio. Wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu
wanakubaliana kuwa neno tawafa, neno tawafa katika aya hii
wanakubaliana kuwa neno tawafa katika aya 3:55
halina maana nyingine yoyote
haina maana nyingine yoyote,
isipokuwa kuchukua roho, yani kufa.
yaani
Ya Qur'ani.
Hawasema hakuna maana
Na maana nyingine yoyote kuchukua roho, kufa.
isipokuwa yani Kwa hivyo Yesu alifanyaje?
Alikufa.